Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira Luhanga Mpina ametoa muda wa siku 7 kwa maafisa wa Baraza la Taifa la Hifadhi ya Usimamizi wa Mazingira NEMC mkoani Mbeya na menejimenti ya kiwanda cha saruji cha Mbeya kuhakikisha wanapima maji machafu yanayotoka katika kiwanda cha Songwe. Mpina ametoa kauli hiyo baada ya kukagua na kutembelea kiwanda hicho na kubaini kuwa kuna maji yanayotoka viwandani na kutiririka kwenda katika makazi ya watu, jambo ambalo linaweza kuhatarisha maisha ya watu na viumbe wengine. Taarifa zaidi na Hosea Cheo.
Ateuliwe kuwa naibu waziri ofisi ya makamu wa rais mazingira, Luhaga Mpina amefika mkoani Mbeya na kukutana na serikali ya mkoa wa Mbeya na kisha kutembelea kiwanda cha kuzalisha saruji cha Mbeya.
Swala hili la maji yale, ile treatment ya maji yale yanayotoka kwenye gereji, hiyo tunatoa siku 7 tu mwe mmefanya. NEMC na kampuni mhakikishe kwamba mmejiridhisha, kwa sababu yale maji yanaenda kwenye community kule. Lazima tuwe na tahadhari muda wote, na ni vizuri hata mngekuwa mna test kila mwaka, kwa sababu ile operation ile huwezi ukaiamini tu kila. Ndio maana watu mnaenda check up, hata we mwenyewe hata kama unatembea huko salama, lakini unafika mahali unaenda kufanya check up, yaani hujiamini hata kama uko fiti na nini na nini, lakini unafanya check up. Sasa hii ya toka mwaka 2010 mpaka leo miaka 5 hamja prove kama yale maji yako salama na yanaenda kuungana na maji ambayo wanatumia wananchi, wanakunywa wengine, na wananchi wetu wanakunywa wengine hata bila kuchemsha, na yanatumika kwenye shughuli za binadamu, inakuwa sio sawa, lakini na wanyama pia na wenyewe wanatumia. Kwa hiyo natoa siku 7 tu hiyo nani, hiyo testing mwe mmefanya na kuikamilisha na kunipa ripoti.
Awali maafisa na wataalamu wa Wizara ya Mazingira nao wameonesha kuingia hofu dhidi ya maji yanayotoka kiwandani na kutiririka hadi kwa wananchi.
Sina uhakika zaidi kwa sababu bado hatujachukua tukajua kwamba yale maji yanayotoka pale kwamba ni safe au kwa sababu anayekuwa affected ni user kule, kwamba kuna bioanuwai wa aina mbalimbali, mazingira kwa ujumla bado ni shida. Kwa hiyo kwa nafsi yangu mimi bado sijaridhika kwamba yale maji yanayotoka pale ni safe.
Jamii inayowazunguka itawakubali pale kama watakuwa bega kwa bega na serikali katika kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji vinahifadhiwa, lakini pia kiwanda au kampuni inashiriki kikamilifu katika suala la upandaji miti.
Kutokana na maagizo haya, NEMC mkoa wa Mbeya wamesema wako tayari kuhakikisha wanatekeleza alichokiagiza naibu waziri Luhaga Mpina.
Agizo la waziri ni zuri na liko ndani ya utendaji wa kawaida kwetu. Tutalifanyia kazi kwanza kwa kuhakikisha kwamba kiwanda kinachukua sampuli za maji na kupima, kuangalia vitu vinavyoonyesha mabaki ya uchafuzi wa mafuta, zile hydrocarbons. Na sisi wenyewe ili kuhakikisha kwamba vipimo wanavyotuletea ni sahihi, majibu sahihi, pia tutachukua sampuli zetu kwa kutumia utaratibu wetu na kupima, na siku 7 zinatosha sana kupata majibu.
Na kama unavyojua kiwanda kile wale Lafarge wale wanakimiliki kwa asilimia 65. Asilimia 25 kinamilikiwa na serikali na asilimia 10 kinamilikiwa na NSSF. Kwa hiyo na sisi pale tunamiliki sehemu ya kiwanda kile.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Oseche wa TBC.